Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila hii leo amefika na kukagua soko la Kariakoo ikiwa ni mara yake ya kwanza toka aanze kuhudumu katika mkoa huo. Mara baada ya ukaguzi huo, amesema kuwa hakuna chumba hata kimoja ambacho tayari kimekwisha gawiwa, kwani utaratibu wa kugawa utaanza wazi mara soko litakapokamilika, ambapo amesema soko litakapokamilika litakabidhiwa kwa rais na baadaye taratibu zingine zitafuata.
Namshukuru sana rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimepitia jengo hili, nimeona mambo yanayoendelea hapa ni makubwa na ni mazuri sana. Hebu mpigeni makofi mengi sana. Jengo hili ndugu zangu linajengwa kwa bilioni karibu 28. Lakini moto ulishika na jengo likajengwa kwa bilioni karibu 28. Bilioni 28 zinahusu ujenzi, uchoraji wa ramani zenyewe, lakini na mshauri, kuna mtu anaitwa mkandarasi mshauri. Jengo hili kufikia mwezi wa 10 inawezekana Mungu akajalia angalau miundombinu ya msingi ikawa imekwisha. Na kwa mantiki hiyo, mpaka muda huu tunapoongea bado hatujaanza kugawa chumba chochote hapo. Kama kutakuwa kuna tapeli wa aina yoyote ambaye amekwisha onesha kwamba hapa tumeshaanza kugawa, atajuta kutufahamu. Kwa hiyo hapa hakuna mahali popote pameanza kugawiwa. Mimi mkuu wa mkoa nikishamaliza kujenga nitamkabidhi Mheshimiwa Rais wangu, yeye ndiye atakuja kuzindua. Baada ya hapo uongozi wa soko la Kariakoo utaendelea na utaratibu sasa wa kugawa kwa wale ambao watakao wameonyesha nia kwa mujibu wa taratibu zenu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pia nimeambiwa kwamba wapo wafanyabiashara kabla soko hili kuungua ambao walikuwa hawataki kuwa na mikataba. Hili jengo ni la serikali, limejengwa kwa bilioni karibu 28. Akitokea mtu ambaye anataka kufanya biashara hapa bila kuwa na mkataba, atakwatuliwa vizuri, kwa sababu jengo hili bilioni 28 inabidi rais hizi fedha pia tuje tumrejeshe. Lazima uandikishwe mkataba kisheria unaokulinda kuwa kwenye hili jengo. Sasa mkianza kudanganyana kwamba hatutaki mikataba, kwamba sisi wazazi wetu walijenga, waliwapa sijui serikali. Hata mimi baba yangu aliwahi kuwapa serikali jengo moja, wakajenga shule, na sijawahi kusema ile shule ni ya kwangu. Kwa hiyo hapa utakuwa unapewa mkataba, hutaki ondoka, nenda kajenge au kafanyia biashara kwenye nyumba yako ambayo umejenga mahali popote. Hilo ndilo jambo la msingi ambalo naomba niwaambie ndugu zangu na Kariakoo. Ule mzaha mzaha tuliouzoea tangu miaka hiyo ya nyuma, naomba niwaeleze, hatutaurudia tena wakati huu. Jengo hili limejengwa kisasa sana hapa. Ukianza kuruhusu mara vigoli vimezunguka nje, mara sijui vitu gani vimezunguka hapa, litaungua tena, hapo bilioni 28 zitakuwa ni hasara. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana ambalo naomba wote mjue kwamba hakuna kiumbe atakayeruhusiwa hapa bila kusaini mkataba. Na yoyote ambaye anaweza kuwa na nguvu ya kutaka kuleta chokochoko ajaribu, na tutajibizana hapo hapo. Kariakoo oye! Mimi Chalamila, sifa yangu moja kubwa ni kukueleza wewe ukweli, ili wewe usije ukaingia kwenye utapeli. Ni kweli kwamba inawezekana tangu miaka ya nyuma watu walijenga. Kwa Kiingereza tunaita BOT. Unajenga, unaendesha, alafu unairudishia serikali, kwa sababu hapa ni eneo la serikali. Inaitwa BOT, una build, una operate, una transfer. Sasa haiwezekani kutoka miaka 70 wewe bado hujarejesha hiyo fedha yako. Huo ni utapeli ambao hatuwezi kuruhusu hata kidogo. Na ndio maana ndugu zangu, nataka tunapojenga jengo hili tulete heshima kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameunda tume moja nzuri sana inayopitia malalamiko yote ya wafanyabiashara hapa Kariakoo, na hapa yupo mwenyekiti wetu wa wafanyabiashara Kariakoo. Ile tume ile itakuja na mapendekezo yake, lakini baada ya kumaliza mapendekezo yake, niwaombe sana wafanyabiashara tulipe kodi, kwa sababu kodi ndio msingi wa maendeleo. Tusipolipa kodi mambo hayawezi kwenda vizuri. Kwa hiyo tulipe kodi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na jambo jingine tena, tumekubaliana kwamba soko hili tunataka tufanye biashara masaa 24. Kwa hiyo tutawasha taa, tutaweka ma CCTV kamera hayo, ili biashara hapa wenzetu wa Kongo, wa Malawi, wa Zambia wote wakishuka hapa wakute soko hili linafanya kazi. Manake wala mabenki wala mabasi ya mwendo kasi sijui wapi, tunahitaji nao tukae nao kwamba sasa biashara Dar es Salaam kumekucha. Biashara za masaa 28 sio pombe tu kunywa, ni pamoja na kufanya biashara hapa vizuri. Tukifanya biashara hapa tunaingizia mapato serikali, Lakini wewe mwenyewe pia unafanya kazi yako vizuri. Nimeambiwa pia kwamba kuna malalamiko makubwa kuhusu mwendokasi zetu. Nimeshapanga kukutana na mtendaji mkuu wa mwendokasi, na zenyewe nataka nimuulize mtendaji wangu mkuu wa mwendokasi kwamba kwa nini mwendokasi hazifanyi kazi masaa 24. Kwa hiyo na zenyewe tutakuunganisha kwenye mnyororo huo huo kwa mabasi haya nayo kufanya kazi masaa 24. Hiyo ndiyo Dar es Salaam ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukienda kwa namna hiyo, siasa kidogo, kazi nyingi, propaganda weka kushoto, biashara inawaka, inakuwa bamba. Kwa ule utapeli tapeli vinywa vinywa ule hatutaki tena. Mmenielewa ndugu zangu wa Dar es Salaam? Dar es Salaam mmenielewa vizuri? Mmemuelewa Chalamila anataka nini? Chalamila siasa kidogo, ukweli mwingi, ukinichukia potelea mbali. Kwa sababu ukweli ndio mzuri, ili nikikwambia utapona leo. Wewe nikikwambia ukweli leo utapona. Nikikudanganya unakwenda hospitali, daktari anakuambia naona kama wewe sio mjamzito, wakati baada ya muda mimba inakuja kujionyesha. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kudanganywa? Kwa lazima tukueleze ukweli ili kama unaumia uumie kwa muda, lakini utaishi vizuri kuliko maisha ambayo yalizoeleka awali. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninyi ni wafanyabiashara. Ndugu zangu wote wa mliofanya usafi hapa, Mungu mwema awabariki sana. Dar es Salaam inazalisha taka nyingi, lakini tunategemea dampo moja linaitwa Pugu Kinyamwezi. Rais wetu ametuelekeza tuanze kubuni njia za haraka za namna pia kuendelea jiji letu kuliweka katika hali ya usafi. Ni aibu kwa jiji la Dar es Salaam eti kusikia kipindupindu si vitu gani. Mimi nikiwaona hapa nyinyi wote ni wasafi. Sasa kipindupindu kinatoka wapi? Kuongeleni sana ndugu zangu mnaofanya usafi, endeleeni kuhamasisha sana Watanzania wenzetu nao wafanye usafi vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wako viongozi wa kandarasi hapa ambao pia wao na watumishi wao waliovaa uniform mbalimbali mnazoziona hapa ndio wanaotusaidia kuweka jiji la Dar es Salaam katika hali hii ya usafi. Niwashukuru wao na wafanyakazi wao kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kufanya. Na hata tulipopata changamoto za mvua na mafuriko mbalimbali, wafanyakazi hawa waliendelea kufanya kazi bila kuchoka. Na wakati mwingine hapa kuna mama zetu wanakuja usiku kufanya kazi. Naomba tutumie nafasi hii mbele ya mkuu wa mkoa niwashukuruni sana kwa kazi kubwa.